Dame un grr.
Eti wanani huyu wani, eti wanani, eti wanani huyu wani, eti wanani, iki kifaa cha nani, eti wanani, oh kasuti tam tam, mabebe, eti wanani huyu eti wanani, iki kifaa cha nani, eti wanani, oh kasuti tam tam, mabebe, eti wanani huyu wani, eti
Ona Mary Musyoka anashindwa kutembea.
But Hannah alikuwa smart.
wanani, iki kifaa cha nani, eti wanani, oh kasuti tam tam, mabebe, eti wanani huyu wani, eti wanani, iki kifaa cha nani, eti wanani.
Yo, hizi nguo ni expensive bwana. Nyako sasa ungekuwa unalia. Sasa hivi tungekuwa tunakuletea kwa live hapo unalia pesa yako yote kwa football.
Imagine niko na fundi Kayole anaweza toa nguo kama hiyo hata haiwezi pita 10,000. I swear. Anaweza shona exactly hiyo nguo ya Ana na maybe 10K kama imeenda sana.
Na labda ni ya ngiri 1.
Ana najua aliangusha hiyo nguo na 100K ama 80 kama ni kidogo.
Shonari.
Ni mama alikuwa na baba alikuwa wapi?
Kwani ni yani hakuitwa?
Maana mtu si mtu, jini si msukule. Mapenzi gani kupigana kama shule?
Sean alikuwa amevaa hivyo. Sean mwenye nauliza Sean. Ndio hii. Ndio huyu Sean.
Hiyo ni nguo yake.
Ndio huyo. Eh, ndio huyo Sean.
'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear.
Hichi ni Ana.
Amewapost. Kashmir amewapost.
Me, I want to chop money.
So today is venye na angle ya kakilori nimejibeba majicha
Amepost mpaka Mwiti. Mwiti anakaaje sasa na hizi miwani zake zinakaa square?
magunga hadi rehab hybrid race mamita calm down kabisa namba ni tamu.
Na anakula pesa kwa hii social media kushinda kila mtu. Hata unga leo apatie tu comment section leo, comment section 10 kujeni platform stingy woman. You are very stingy. Ndio kwa maana mlikosana na Hannah Benta. Hannah Benta hawezi enda na mtu mwenye atoi pesa. Wewe unataka upewe na upei watu. Ana, she's not even your true friend. Achana huyu mwanamke stingy. Ana, huu Hannah Benta, huu demu ni stingy, hata sirudi kwa maisha yako. Mchoyo na comment section anaendanga wanamtetea. Mary Lita, Mary Lita, hata ukiwa na shida unakufa kwa kitanda. Platform yake huwezi pata hata usaidizi. I swear to God, huwezi. Mwanamke stingy. Ndio kwa maana amekasirikana Hannah Benta. Aenda ni block kwani ananilisha. Huyu dem ni mstingy. Hata platform yake jaiona akiambia watu leo nawapea unga. Very arrogant woman. Very very arrogant woman. She's very arrogant na stingy at same time. Unakula ya lions hata hujaisaidia comment section hata panya. Mnaogopanga Marylinda kwani ni Yesu? Simwambie ukweli, ndio kwa maana Ana alimtoka. Ana anapeananga kila kitu. Ana anatoa. Ana by the way, Hannah Benta ako na very good heart. Lakini huyu sauti mbaya, huyu mwanamke ako na sauti mbaya. Hawezi kukupea hata comment section. Afadhali nyakuwa. Me how many people nimewasaidia kwa my platform. Hadi wenye mababa zao wanakufa, wanapanda juu wanaonyesha ndio baba anakufa. Wanachangia kwa platform yangu. Huyu mdemu ni very arrogant woman. Enda utublock. Kwani ni kesho? Hata ukiniblock kwani pikipiki ya kwenda kwenyu ni mimi ndo napandanga peke yangu. You are very stingy and greedy at the same time. Hey, Nyako alinifundisha Kisungu ati stingy and greedy. Nyako, so Rafo ni kama alikuja kupiga bunduki Kenya ise. Juu amevaa hadi amefunika mapua. So Rafo alikuwa anataka kutumaliza hii Kenya sisi kabisa.
Jenny. Unatusi mtu.
Ah, na reply. Kuna mtu anataka kutengenezea Liam t-shirt za birthday yake. Ah,
Na by the way ana alivaa poa. Hebu nione ya ana tena.
ya nani expensive. Na unajua ana venye udunga vitu za pesa mingi.
Hebu nione.
We?
Hebu nione tena.
Nakuonyesha.
Kubwa ya Uber. Hey, 411. Imagine hakuna harusi yake na vile tumejikaza mpaka nikachukua loan nikashonesha nguo.
Hebu nione huo dem.
Sijawahi pakwa guys, sijawahi. Oneni, si ningenata luo. Oh my God, nasikia vibaya. Ona hadi wig. Sijasema sina wig, lakini nimejikaza mpaka nikawekewa style ingine. Nimekaa kwa hiyo kiti matako imebondeka haki. Alafu ni hata mamangu akisikia hivi atanionaje? We, mpaka nikapanda gari kubwa ya Uber. Hey, hey. Yaani Kashmir haolewi na Borington. Kashmir, umetucheza sawa, haina shida. Hey. Hata mguu inaniuma aki, nimevaa mpaka opala opams. Hizi viatu refu refu za wasichana eh. Sasa mi nitaambiaje wanakijiji hawa? Hey, eh. Harusi ya kula ndugu zanguni. Jamani, nimeaibika kweli.
Yes mama.
Ona vile nakasa nitalala wapi na hii makeup. Hii makeup naenda kulala wapi jamani?
Si aende Luo Festival.
Hey. Yote tisa kumi ni yake tulichezwa haki. Nimekimbia Isili karibu nivunjike mguu ati natafuta viatu. Ui, ni sawa. 411 imagine.
Hata nikuonyeshe.
Hebu nione ana.
Anali wangu anashindwa hadi kupumua.
Hebu nione.
Dame un
Acha nikuonyeshe.
Dame un
Ona Mary Musyoka anashindwa kutembea.
But ana alikuwa smart.
Hizi nguo ni expensive bwana. Nyakwar sasa ungekuwa unalia. Sasa hii tungekuwa tunakuletea kwa live hapo unalia pesa yako yote kwa football.
Imagine niko na fundi Kayole anaweza toa nguo kama hiyo hata haiwezi pita 10,000. I swear. Anaweza shona exactly hiyo nguo ya Ana na maybe 10K kama imeenda sana.
Na labda ni ya ngiri moja.
Ana najua aliangusha hiyo nguo na 100K ama 80 kama ni kidogo. Niko na fundi anaweza ishona. Hebu leteni huo mtoto hapa. Leteni huo mtoto.
Thank you for me ma'am. Kwani ameamka sasa hivi Ravina akienda wapi?
Jennifer, I say hi to you. Say hi. Acha nipeleke akalale.
Ati Jennifer unaambiwa onyesha Dorea Chege.
Ah, alikuwa smart pia. Alikuwa smart.
Hebu nimuone. Kwani huyo mwenye alikuwa anafanya harusi anaitwa nani kwa TikTok? Haya na Pretty Vishi.
Bado hata Pretty Vishi matako bado ijapona.
Hebu nione. Pretty Vishi matako jakako kwani ilikuwa ime Na mbona amefura macho?
Kuna vitu matako ijakauka. Kuna vitu matako ijakauka.
Jamani matako.
Kwani Jennifer huyo dem aliwekewa matako fake?
Hapana.
This is Pretty Vishi, who is hospitalized, and the caption says in
Alienda surgery.
and pain after doing BBL and tummy tuck
Na matako.
Kutrim tummy na kupunguza mwili.
surgery.
Ona nguo ya huyo wenye nakaa kikaa chini.
Huyo ni bwana Marylinda, hiyo ni mgongo.
Ona tu venye, ona vile anakaa nguo yake ikaa chini yake. Anakaa kaa farao.
Ati anakaa kama nani?
Anakaa farao ati.
Na huyu mwingine ni nani?
Ndio hiyo Pretty Vishi.
Pia mi na die love like this. Ati Romeo na Juliet, Othello na this. Pia mi na die love like this, na die love like this, na die love like this.
Kwani kila mtu alikuwa anashona venye anataka?
Hadi ndo nashangaa.
You look nice. Hey, wow. You look nice.
Lakini sasa hii anakaa vizuri, si kama kitambo. Kitambo alikuwa na mwili mbaya haki.
You look nice. Hey, wow.
Ati unaambiwa na Kinuthia.
Kinuthia alikuwa
You look nice.
Wanasema hivyo.
Kinuthia na maundress zake za nini?
Na huyo mwenye harusi ako wapi? Hujaonyesha.
Hakuja.
Baba ama mama? Jennifer, nani akuja, baba ama mama?
Kwa hiyo Kinuthia hakuenda, hakukuwa na harusi.
No, mwenye harusi ni mama alikuwa ama baba?
Kinuthia hakuenda.
Mwenye harusi ni nani alikuwa kati ya baba na mama?
Onyesha ya.
Oh, ni mama alikuwa.
Shonari.
Ni mama alikuwa. Na baba alikuwa wapi?
Kwani ni yani hakuitwa?
Maana mtu si mtu
Jini si msukule. Mapenzi gani kupigana kama shule.
Sean alikuwa amevaa hivyo. Sean mwenye nauliza Sean. Ndio hii. Ndio huyu Sean.
Hiyo ni nguo yake.
Eh, ndio huyo Sean.
Hichi ni ana.
Amewapost. Kashmir amewapost.
So today's venye nao hii angle ya kakilori nimejibeba majicha
Amepost mpaka Mwiti. Mwiti anakaaje sasa na hizi miwani zake zinakaa square?
magunga abiria hybrid mamita jump down na kabisa namba ni tamu.
Na anakula pesa kwa hii social media kushinda kila mtu. Hata unga leo apatie tu comment section leo, comment section 10 kujeni platform. Stingy woman. You are very stingy. Ndio kwa maana mlikosana na Hannah Benta. Hannah Benta hawezi enda na mtu mwenye atoi pesa. Wewe unataka upewe na upei watu. Ana, she's not even your true friend. Achana huyu mwanamke stingy. Ana, huu Hannah Benta, huu demu ni stingy, hata sirudi kwa maisha yako. Mchoyo na comment section wanaendanga wanamtetea. Mary Linda, Mary Linda, hata ukiwa na shida unakufa kwa kitanda. Platform yake huwezi pata hata usaidizi. I swear to God, huwezi. Mwanamke stingy. Ndio kwa maana amekasirikana Hannah Benta. Aenda ni block kwani ananilisha. Huyu demu ni mstingy. Hata platform yake sijaiona akiambia watu leo nawapea unga. Very arrogant woman. Very very arrogant woman. She's very arrogant na stingy at same time. Unakula ya lions, hata hujaisaidia comment section hata panya. Mnaogopanga Mary Linda kwani ni Yesu? Simwambie ukweli, ndio kwa maana Ana alimtoka. Ana anapeananga kila kitu. Ana anatoa. Ana by the way, Hannah Benta ako na very good heart. Lakini huyu sauti mbaya, huyu mwanamke ako na sauti mbaya. Hawezi kukupea hata comment section. Afadhali Nyakwa. Me how many people nimewasaidia kwa my platform. Hadi wenye mababa zao wanakufa wanapanda juu wanaonyesha ndio baba anakufa. Wanachangia kwa platform yangu. Huyu mdemu ni very arrogant woman. Enda utublock. Kwani ni kesho? Hata ukiniblock kwani pikipiki ya kwenda kwenyu ni mimi ndo napandanga peke yangu. You are very stingy and greedy at the same time. Hey, Nyako alinifundisha Kisungu ati stingy and greedy. Nyako hiyo ulinifundisha nimeshika. Hebu nirudie tena, you are stingy and greedy. Hebu hapo kwa greedy nirudie tena, you are very greedy and stingy. Alafu anasema hey, anaenda huko kwa Obinna kuaddress Hannah Benta. Hey, akaniambia ananitumia pesa. Pesa ilikuwa yako, wewe umesaidia Ana na nini? Umesaidia Hannah Benta na nini? Stingy and greedy. Sikieni venye hapo greedy natoa na hasira. You are very stingy and greedy. Na Cindy. Cindy ndio mwingine stingy and greedy kama huyo. The same WhatsApp group. Oh, so mumeanza kuniletea shida. So mumeanza kuniletea shida. Lakini Mary Linda naye ni mchoyo. Hatukudanganyi. Wewe unakula malaya na universe na hatujaipea comment section hata beseni ya kuosha mtoto. You are very arrogant woman. Uko na hasira. Unakuwa na hasira hadi na pesa ya Hannah Benta. Wewe umempea ngapi? Block Hannah Benta. Hata ukimblock Ana, we don't care. Uko greedy na uko stingy. Unataka tu kuchukua na upeani. Muni record. Enda nipeleke police station. You are very greedy. Mimi sijaiona mtu hata platform yake isaidie hata mtu. Uko tu kuchukua. Hata mtu wa unga sijaiona udem akisaidia. Kazi ni kupiga tap tap, hata akipata universe 10, ambie watu twende wapande juu niwapee 200 nani?
Na unapata akogobi na ana address Hannah Benta. Hannah Benta mtu mwenye hata mimi mwenyewe nikimpigia saa hii atanitumia pesa immediately saa hii. Ready and see ti. Na mnajiulizanga mbona mimi siomoki, mbona mimi sipati? Mungu akupei kama wewe ni mchoyo. God hata akikupea pesa mingi haikusaidii. Juu pia utoi. Mtu atakutumia universe hata 10 na upei hata comment section hata 20 bob. Greedy na ni sititi record. Simu record. Sisi tumezakwe. Endeni mwarekodi na mtu kanyage huko kwa nini? Endeni huko munitusi na pia nyinyi mnajua ni sitinji. Mwanamke msitinji. Unalamba hadi mawe. Unafanya game unalamba hadi unakunywa hadi mkojo yako. Nupatie hata comment section. Mtu anakunywa hadi mkojo yake kwa game. Nikunywa mkojo na ninyime comment section hata unga. Na sasa hiyo mtu amekunywa mkojo anakojoa kwa ndoo. Ati urine, drink your urine. I can't. Hata kama ni shida. Mimi nikunywa mkojo yangu juu ya pesa. Hebu mniache. Mrekod. Kwani yeye ni Yesu? Hey, Ajusa. Endeni mrekod. Ajusa. Simu. Ati nakulala kwa matao. Hey, mzai mna type hapa mnaenda nikirekodiwa mnaenda kuniwacha kwa maneno. Mimi hata muende mnitusi huko sijali. Huyo Hannah Benta is the best. I swear to God. Hawezi pima Hannah Benta na Marylinda. You can't. Mtu anataka pesa ya Hannah Benta by force. Ana usimpe. Yeye anaweza amewahi pea nani yake. Ati I talk to the person na nako na audacity ya kutaka pesa ya mtu kwa Oga Obinna. Ati Hannah Benta hata you don't have even manners to talk about somebody money. Unaenda hadi kwa interview kuongelelea pesa ya Hannah Benta. Oh, mai pea Hannah Benta ngapi? Umai pea Hannah Benta ngapi? Ati akasema natuma na kutuma. You have even that audacity to talk about somebody money. Enda uni block. Kwani blocking yako ndio nakulanga mtu haizi tumia hata mtu at me. At me Marylinda haizi kukutumia. Dhako maja wuoro mapok adwaro yudo. You are very greedy and stingy at the same time. Anakuanga level ngapi by the way huo mwanamke? Huo mwanamke anakuanga level ngapi? Aliingia TikTok kitambo anafaa kuwe level 35. Yeye uko level ngapi comment section? Hebu mniandikie. Marylinda anakuanga level ngapi kwa hii social media? Aliingia TikTok mbele yetu. Ako level ngapi? Na mimi Nyakwar yenye ilienda ilikuwa na level 30. Yenye ilikuwa na almost 300 followers. Nilikuwa na level 30. Marylinda ako na level 15. Agiftingi wat endeni munitusi huko. Sitinji na roho chafu. Mimi sitaki peace. Anaingilia Hannah Benta. Ati oh, nikamuita. Wewe unapeanga ana nini? Unapea ana nini? Hannah Benta ni mtu hata sasa nikimpigia na well, this lady is very greedy. Na Nyako voice. Nyako alinifundisha greedy. Very greedy. Unajaja kula lion saba na upandisha hata mimi Nyakwar. Saa zingine nachezanga game napata 30K coins. Napandisha comment section napatia watu unga hata watu 10. Eh? Rex sasa. Muende huko munitusi, I don't. Hey, select two objects that are the same shape. This one and this one. Confirm. Ajusa.
So manyamaza juu kesho nachambwa. Jaba we mama, we unaniita mama na matiti yako inafika kwa magoti. Afadhali mimi matiti yangu imesimama. Unaniita mama na you cannot even hold your breast with your own hands. Mimi unaniita a mama na niko na nipples. See your life. Jennifer, come waiting for you. Ah, we pia wachana na Jenny anasanya pesa fike 30K. Babe, babe, si uko karibu kufika 30K. Anaongea na chali yake amemute tangu aolewe. Si unmute. Jennifer, ambia chali yako anitumie 2K. Mwambie saa hii.
Namwambia.
Ah, mwambie Nyakwar amesema mtumie 2K, atanitumia.
Atakutumia.
Ukweli? Auntie yako hapa, auntie. Lakini babe, leo umekuwa na nyota. Yaani leo babe, unajua sometimes baby, at least leo tumepata pesa kidogo, si ndio?
Leo huku nilikuwa na Benta.
Unajua jana ulikuwa umeniambia, ulikuwa ushaluzopo ukaniambia hapa hakuna mboka. Comment section. Unaongea na simu. Snow White mambo, Sunday imefika. Snow White unajua wacha ndakupigia. Sunday Jennifer unaongea na simu.
Ah ah.
Wacheni hata huyo Marylinda. Kuna hapa kwa hii TikTok wanajiita famous TikTokers wenye wanatumianga iPhone 16. Mwanamke safu imeingia ndani, amekomaa hadi mguu. Anatuletea depression kwa hii social media. Hii, I'm very beautiful. Beautiful kwa wenye kukuona online. City, mimi siku ile nitalewa, nitawakanyaga. Hii. Kuna unapata mtu mimi Nyakwar Janeko, kuna celeb hapa kwa TikTok aliadvertise biashara yake, nikaenda huko kama Nyakwar kununua. I always buy things there before andikwe huko. Do you know udem alinigeuka akasema mimi nilienda kumharibia job na ana advertise, una advertise kazi ya mtu na hutaki watu waende huko. How are you calling yourself brand ambassador and if you don't want to go to people to go there? Mbona mtaka kuambia TikTokers ukweli? Mbona mnawafichanga? Comment section. I feel you, baby. Hi, the first person to give me dollars. I love you. Comment section. Narudia tena. Msitishwe kwa hii social media na my iPhone 16. Watu ni wazee. Unaringia hadi comment section mtu mwenye amekutoa kwa shida. Anakutoa kwa shida, amekupatia 2 bob na following. Ukiona comment section unaona kaa umbwa. Kuna watu wamekaa kwa life yako ndio uomoke. Usionyeshe watu eti people knows you. Hadi ukiona mtu mwenye amekufollow kafika hiyo 1 million unamwona kaa umbwa na ulikuwa unateseka hadi shavu ime Nyakwar, soma huyu anataka curtain za mlango na window. Unataka gani? Sema haraka haraka, niko nazo mingi, hata hizi ni zangu. Kuna zingine nafaa kuleta. Ni DM. Ingeo ni DM, ingeo ni DM. Ati umekutana na fema TikToker, unamwambia hello, unapata huyo fema TikToker takataka na kuangalia hivi. Na ameomoka tu hapa kwa TikTok. Mmedharau watu, mnafikia nini ishi? Followers mmepatiwa tu na hao watu mwenye mnakuanga mmedharau. Ati mtu anakusalimia hivi kama follower wako anakusalimia unamsalimia hivi. So wacha kusalimia mtu. Kama unajua unaenda kufanyia mtu hivi, why are you greeting people? Wacha. Mwili yako ni matope. Umebeba madudu, you will die. Na unasalimia mtu hivi. Uko na brain.
Sometimes I see them. Ni siku moja nitawakanyaga kwa hii social media. Mimi ndio watu wananiambia Nyakwar unasemanga ukweli. Ati yo, why are you greeting me? We ni nani? You think you are beautiful na my iPhone imewatengeneza. Mtu shavu imekoma. Wacheni kudanganya ma followers wenyu, mnajionanga sana. Follow anakusalimia unajiona sana. Kwenda huko matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Hata una sura, by the way, ni favored of God. Mtu anakuja tu kukukanyaga, kukusalimia tu because anakujua, unajiona ni kama umefika paradise. Sometimes kumbuka umetoka wapi. These people is the one who followed you. These people is the one. Na saa zingine mnaruga, do you know comment section ushtuka. Wakikuangalia kwa social media na wanakuona live live, msione eti mnaambia mtu mbona unaniangalia, anakuangalia juu ameshtuka kenye ameona. Amini, amini kenye ameona kwa macho yake.
Yangu inasema bora nimpende tu alonizaa.
Mnajionanga, mnaangalia, mnafikiria mko beautiful. Hakuna beautiful mnakuanga nao famous TikTokers. Ni mtu anastuka. This is the person mi huona. Nyi mnajiona, hey! Dhiuru kucho. Ati why are you looking me like that? Who do you think you are? Mtu anakuangalia juu amestuka, anakuonanga na sura. Amekumeet in person. Comment section anastuka. Is this the same person I see? Wacheni kupanga comment section. Mnajionanga sana team beggars. Hata mtaki eti mtu awasalimie, mtu akileta mkono unaringa hivyo, unaringa nini we malaya? Hey! Turicho. Mi nimesha kunywa, nitawakanyaga hadi kesho. Nitawakanyaga juu mmedharau hawa followers. Mnaonanga followers kama umbwa. Mnaonanga followers kama wana maisha. These people is the one who made you the way you are today. Wacheni kukutana na hao mafem, ma comment section unaongesha glass. Sawa. Huyu ni bosi yangu na kesho anapeleka watoi wangu out. Na nampenda kama nyama choma. Hata nikimpigia mtoi analala njaa, Bravin ana fees atakaa mimi. Nitakanyaga munirekodi na mwende munikanyage pia huko. Na sijataja mtu. Uzuri sijataja mtu na nitawakanyaga maumbwa. Wacha niongeze tot nikanyage watu. The only people wacheni niwaambie kitu. Snow White ni moderator wangu na bado Snow White moderator Snow White yes, Snow White ni moderator hapa na uwezi nitusi yake kuona. Hujui huyo Snow White mwenye anakumute amenitoa wapi? Si kuna wakati mlikuwa mnajaribu kuona kama tutakosana na Snow White, mnaingia kwa inbox kumdanganya. Hakuna siku nishai break the bridges. Let me tell you that one thing, comment section right now. Hii TikTok ni sisi mmetufanya. Kuna watu wangekuwa Facebook ama YouTube hawangejulikana, wamejulikana through TikTok, na kuna watu wamegundulika through TikTok na wamedharau watu sana. Madam Boss, ni iPhone inakutengenezanga ama boss mwanaume, iPhone inawatengeneza. Wacheni niwaambie kitu, hawa ndio team tappers, hawa ndio gifters, hawa ndio the people who followed you to be 1 million followers. Ukiwapata mnawaona kama maumbwa. Ana yuko hapa, Hannah Benta hawezi kukua hapa na nikose kum up. Saa zingine unajiona you are not beautiful at all. I swear to God. Wacheni kudharau team tappers. Wacheni kudharau the people who made you the way you are today.
Ati yo, mbona mnaniangalia? Unaangaliwa because watu wamestuka, wenye wanakuangalia wanastuka, waku expect unakaa hivyo. Famous TikTokers. Ukiona Team Tapa amekutana na wewe, anakuangalia sana, anawanda. Hii ndio kitu huwa anaona kwa social media. Usione ati uko much pretty. You are not pretty. Anastuka. So unaona mtu akikuangalia unafikiria ati you are beautiful. You are not beautiful at all. Anashangaa Kenya amekutana nao kwa njia. Na mkienda ku advertise kazi za watu, mjue anybody can go there and buy things. Wacheni kufikiria mtu mwenye ameenda pale juu because ulikuwa pale anaenda kukuharibia kazi. Kuna watu wanaenda pale juu wamependa hizo vitu waende wanunue. Mko na mentality ya ujinga, nina advertise vyombo. Ukienda pale kwa vyombo unaenda kuniharibia. Tumieni akili. Kuna wengine wenu mmedharau sana hawa Team Tappers. Munaringa hata mtaki kusalimia watu. Comment section. Hawa wenye wataki hata kuwasalimia ni nyinyi ndio mmefanya mahali walipo. Mtu umezeeka na unajifanya we ni mtoto. Angalieni mguu ya mtu na shavu, mjue age inasoma ngapi. Mi siogopi mtu na nitawaambia ukweli. Hawa Team Tappers ndio wanakutapia screen. Hawa ndio gifters. Hawa ndio the people who followed you. Ukishapata pesa kidogo, you see them like a umbwa. Don't see comment section like a idiot because people followed you. Mimi Nyakwar Aneko, mimi followers wangu wakinipata wanasemanga nakupenda juu unasemanga ukweli. I swear to God. Sijawahi pata fema ananiongelesha, ananiambianga Nyakwar, nakupenda juu unasemanga ukweli. Nitasema hadi nikufe. Mkipata pesa mnaumanga hawa kama maumbwa. These people is the one who made you the way you are. Na ukipata 10 bob, you don't even recognize them. You see them like a umbwa. Kuringa sio mbaya. Sometimes kuna kitu kama mimi sipendi picha. Mimi taambia tu fan truth. Usinipige picha, I swear babe. Nakupenda. Tena nawaambianga hivyo. Nakupenda lakini usinipige picha. Mimi naambianga mafans wangu. Ukweli babe, hadi na wachumi naambia nakupenda but usinipige picha. Lakini usikue ule wa unajiona juu ya iPhone 16 you think you are beautiful. You are nothing. Hawa wenye unawaringia ni wamekumea the person who's Kenya is recognize you because of these people you are hating right now. Because you can dress well, affording everything in your life, you don't achieve it. Mungu ndiye anapeana na huyu Mungu anakulimit na roho yako. Akipata uko na roho mbaya anakunyang'anya kila siku. Moi yako wapi? Moi si alikufa? Kibaki yako wapi? Kibaki si alikufa? Who do you think you are? Wewe ni mchanga. Msituringie hapa. Wewe ni matope. We are going in the same route. No matter you have a very good house, you have very big cars, we are going. Don't think you are very special. Utanuka. Kofini yako hata kuna wenye watatoroka kuiona. Hiyo coffin. You think you are uko na pesa, you think you have everything. Kofini yako kuna wenye watakataa kukuona ndani ukiwa ndani. Wacheni kuona hapa hapa. Oneni kenye nakuja mbele pia. Mnashinda hapa mnakiringia watu, I have a nice car. I have big house. I have nice clothes. Do you know you are going? You are not going to remain in this world forever. Wale wenye wamepata accident Kisumu, you think you are better than them? Almost 27 people died in a road accident. You think you are better than them? Yenye hata famous TikToker akikukaribia unaona na kunukia. Mbona unaangaliwa, who do you think you are?
Anakuangalia juu amestuka. Amini ni hi love, thank you for the money guy. Mwenye anakuona amestuka. Ah, venye anakuona na iPhone na venye amekuona life life amestuka, inabidi ya kuzoom. Mna threaten wajinga wenye wajai wa meet. Mtu amepewa fame juzi na gift na few coins, so you see people wako takataka. We are all going. Sasa hivi venye naongelesha hivi, kuna wenye wanaingia mortuary room, kuna wenye wezi sema amen, wanakata roho, kuna wenye saizi wanakula na pipes, kuna wenye wako kwa oxygen, lakini wewe unaringa. Unaringia nani? Unaringia nani? Mi mtu hawezi niringia, I swear to God. Mtu anaweza niringia ni mwenye amechange maisha yangu, akanitoa zero, akaniweka the way I am today. I swear to God, comment section. Kuna famous TikTokers wanawaonaga kama maumbwa. And you are the one who followed the guy. You are the one who followed that lady. You are the one who see the huyo mtu anajiona the way ako today. Na akikupata anakuona kaa umbwa. Napata mtu anakuambia unaniangalia aje? Anakuangalia because amestuka. Hakujua unakaa hivyo. Usifikiria anakuangalia juu anakupenda. Amestuka. Ama ni huo comment section. Amestuka. Si mimi unaweza kuja kuniangalia nikwambie mbona unaangalia? Kumbe umestuka. Kumbe Nyakwar niko ni sura mbaya hivi. Unastuka. Uamini kenye umeona kwangu. Watu waache kuwadharau. Na tu bob yenye wamepata juzi kwa social media. God is the one who giving people. And God is the one who can take it away. Mimi hamunipangi. Na sijataja mtu. Nimesema famous TikTokers, respect Team Tappers. Respect the people who followed you. Mnajiona suga sukari na munateseka. Kitu kidogo mnapanua machozi hapa kwa social media. Oh, na mimi nakutananga na mafans na muwaulize. Mimi nitaambia mafans ukweli, sipigi picha, but I love you. Usinipige. Hakuna siku nishai disrespect my followers no matter what. Sijawahi. Hawa ndio watu wamefanya watu wa Mombasa wananijua, wamefanya Kisumu wamenijua, wamefanya kila mahali wananijua. These followers. So msitulete. iPhone imewaosha, mnafikiria mko beautiful wapi? Endeni muone my life life. Watu wanastuka na nyinyi. Natengeneza nywele, unafanya nini? Unaanza kuthreaten watu hapa, you think you are beautiful. Beautiful gani? Love comment section the way wako. Love gifters the way wako. Wacheni madharau ndogo ndogo. Mumedharau watu sana, stingy women. Roho chafu. First of all, mnakuanga na roho chafu nyinyi ma famous TikTokers. Roho chafu sana. Mtu anasahau mahali ametoka. Unaringa nini? Unaringia nani first of all? Mnaringia nani? Uko hapa kuomba. Mungu amekusaidia umepata pesa kidogo. Unainua mkundu juu. Si mna threaten wenye hawajui. Ukionana na mtu kwa barabara amefurahi kukuona, haiyakuwa ati unarudi nyuma. Who do you think you are? Hamujai juanga nyinyi ni madudu. Hamujai enda mochari muone venye watu wanakaa. Hamujai ona watu wenye walikuwa na pesa sahii wako nomo. Mumesuliwa na pesa za TikTok kitambo, munaona followers kama umbwa.
Endeni kesho mnikanyage kwa hizo recordings. Uzuri mkinikanyaga mimi nitakuwa nauza matumbo. Sasa hii hata siko online. I'm passing the good message. Hii dunia aliyekukupandisha anaweza kukushusha. You have a big house, you have a nice cars. We are all going to heaven. Ukuwe na nyumba mzuri, ukuwe na pesa mingi, utalala. Kwani wewe unashinda wenye wamelala leo? Unashinda wenye walilala jana? Who do you think you are? Why are you taking your life expensive than others? Why are you seeing people like nonsense into your life? Wenye walibadilisha maisha yako ukaitwa famous TikToker. Wacheni kujionanga mko na maisha ya juu. Wacheni kudharau watu. Ni God anakupea na God anakunyang'anya. Ulikuwa na pesa kushinda Moi Kibaki. Ulikuwa na pesa kushinda Moi. Na imagine sahii walienda bila. Vile walikuja duniani walirudi bila. Who do you think you are? Small money in a social media inakuchange life hadi you cannot say hi to people. Oh, mbona munaniangalia? Because wamestuka. Mimi Nyakwar, mtu akiniangalia anastuka. Huyu ni ule Nyakwar wa social media. Fans hustuka. Kumbe ni iPhone. Mtu ananiona niko mzungu, akinipata niko mweusi, mbona asistuke? TikTokers. Umesikia? Hiyo klabu natangaza hapa Rose ni TikTokers wameniwekea, my genuine friends. Mimi hii ni account mpya my love. Siwezi kuku unfollow baby. You are my personal person. Ushai kuja hadi kwangu na nikakupikia chochote ulikuwa unataka kwa maisha yako. Ni ku unfollow mbona? Hii sio ile account ingine babe. Olu.
Jennifer leo umewaka wapi?
Jenny. Jenny. Babe. Ajuza.
Wewe juza wako umetoka na yeye mbali by the way.
Akona ajuza yangu. Unajua kwa nini napendanga huyu demu weshi?
Yeah. By the way mmetoka na yeye, yani mmekaa na yeye.
Na nimekana hata watu, hata Kolo alisema Nyakwar na Jennifer watakosana mtasikia siri Kolo. Huyu hata nikikosana naye hakuna siri ataisema juu yangu. Hakuna.
Waka waka.
Jalala anaongea na simu, ameniambia, amenitext, anaongea na simu. Hakuna siku. Mweshi mimi nishaikuwa na mabeste.
Waka.
Mabeste umeweka karibu hadi wanakuja kwa nyumba yako na wewe hujui nyumba zao. Mabeste walikuja wanakuja wana lecture watoi wangu, wananileta social media, wanakanyaga watoto. Mimi watoto wangu wanakuanga na discipline sana. Apondi wangu wako na discipline. Apondi alienda ako na simu. Duna Apondi alipata hadi akaniuliza, "Mom." Mtoto analia akiniambia, "Mom, mbona rafiki yangu ananiita malaya mom?" Mtoto analia. Mtoto. Mbona mimi huwa nakuanga na depression sometimes? Hapo ndio aliniambia mbona mam, rafiki yako ananitusi. Mimi ni malaya na mimi ni mtoto hata niko shule primary school.
Mlikosana akaanza kutusi mtoto.
Alikanyaga mtoto wangu. Watoto wangu wako na very disciplined because they know me. Mi hata hapo ndio hawezi kuja nyumba yangu. 5 ndio mwisho kuingia nyumba yangu 5. I swear to God. Olu mi mtoto wangu 5 mi I have very deep mi hata watoto wangu wajuangi Kiswahili, watoto wangu wajuangi Kijaka, mi watoto wangu huongea English na mi mwenyewe sijasoma. Bravin ajui Kiswahili until to date. Hapo ndi wangu anaongea fluent English. Mtoto wangu alikutana na video akaniuliza, "Mom, mbona?" I swear to God.
Kunywa maji, kunywa maji.
The person you trust, the person you love, insulting your kids in a social media. I will never forget. I will never, never forget.
I swear to God, I will never forget. Mtoto ananikumbusha, ananiambia, "Ma, mbona ananiita malaya?" Na ni mtoto anakuuliza, "Ma, mbona ananiita malaya rafiki yako?" I swear.
Lakini Nyakwar, usiepo, acha nikuulize swali. Umekaa hii TikTok sana. Sasa karibu miaka 3, 4. Unajua TikTokers venye wana behave. Haufai kulia juu ya hizo stories za TikTok.
Oluma, I cannot even talk about your kids. Nyakwar is the person who is. I can address you but not your kids. I swear to God. Oluma, naweza kukutusi na nisiwahi tusi watoto wako. Internet never forget. Mimi nakumbuka nikiingia Facebook napata picha ya Bravin. Bravin anaambiwa apeleke children home. But Olumi, niko tu sawa. I love my babies. I love my children. I will never forget about a friend who insult my kids. I swear to God, I will never.
You love
Even my baby will never forgive me. Binge gima nyathina penjaga, "Mbona aliniita malaya?" Hapo ndio ananiulizanga, "Mam, mbona aliniita malaya?" Nani mtoto? Imagine mtoto ananiulizanga hivyo. Hiyo ndio huwa inanitouch sana. Kama mtoto wangu anaweza niuliza, "Ma, mbona rafiki yako ananiita malaya?" Mtu huyo anakutana ulimwe yawe yakakene nani? And I will never. Mimi, I love myself. I love my kids. I'm one woman army. I don't have any supportive husband in my life. I'm paying my bills. I'm paying my house rent. I'm paying my school fees to my kids. Nasimamia madhangu, nasimamia watoto wetu. One woman army. Olum,
Yes.
ukiona hata sijaenda kurave, it's because I want better life for my kids. Hakuna haja niende live uko out ni spend more than 40K and next week the children watakuwa kwa nyumba. I'm a focused woman.